Kwa ufupi sana nataka nitoe mambo machache ambayo yametoka kama maazimio ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, na sasa tungetamani maazimio haya yawafikie Watanzania wote. Azimio la kwanza ni swala la watoto wanaopata mimba wakiwa shuleni. Itakumbukwa hivi majuzi halmashauri ya CCM ya wilaya ya Njombe kwenye kikao chake cha kawaida kuna tamko ambalo limetolewa mitandaoni likiwa linaelekezwa kwamba limetolewa na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Njombe kwamba halmashauri kuu ya CCM ya wilaya inapingana na maelekezo ya serikali ambayo imewataka watoto wanaopata mimba wakiwa shuleni wakishazaa warudi kuendelea na masomo. Sasa sisi kama kikao cha juu ya kikao cha wilaya tunasema tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, kauli ambayo na maelekezo ambayo ameyatoa kwamba watoto ambao wanapata ujauzito kabla hawajahitimu masomo yao wakishajifungua warudi shuleni. Sisi kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM chini ya mwenyekiti wetu tumekubaliana na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa upendo wake mkubwa kwa watoto wa Kitanzania, hasa mabinti ambao wanapata mimba mapema wakiwa shuleni, kuwapa nafasi ya kurudi kumalizia masomo yao. Huu ni uzalendo mkubwa, huu ni utu mkubwa sana ambao mama ameonyesha kwa Watanzania, hasa kwa kuwapunguzia wazazi mizigo, kwa sababu kama watoto hawa wasingerudi darasani, maana yake tayari mizigo ingeendelea kuwaelemea wazazi wa hawa watoto. Lakini swala la pili ni swala la masomo ya ziada, na lenyewe lilitolewa matamko, tumesikia kwenye vyombo vya habari kwamba halmashauri kuu ya CCM ya wilaya yenyewe imesema inapingana kabisa na tamko la waziri, na lenyewe tunataka tuliweke vizuri. Tunasema maelekezo ya ngazi ya juu ni amri. Sasa sisi wa chini tunatekeleza, na tunaamini kabisa Mheshimiwa Waziri kabla hajatoa maelekezo, viko vyombo vyake wakiwemo wataalamu wa kumshauri. Kwa hiyo kwa mapana na marefu ambayo wizara imejiridhisha na kutoa hili tamko, na sisi kama halmashauri kuu ya CCM ya mkoa tunaunga mkono wizara kutokana na mambo ambayo wizara wameyaona, tunaunga mkono kwamba masomo ya ziada yasiwepo kama ambavyo serikali yetu imeelekeza. Pamoja na hilo, halmashauri kuu ya CCM ya mkoa imezungumzia upungufu wa maji kwenye vyanzo mbalimbali vilivyopo kwenye mkoa wetu, na sisi tumeielekeza serikali, tumemwelekeza mkuu wa mkoa kwenda kupambana na waharibifu wote wanaopanda miti isiyo rafiki kwenye vyanzo vya maji, watu wanaolima kando kando na karibu na vyanzo vya maji waache mara moja. Kwa hiyo tumeielekeza serikali kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha watu wote wanaoharibu vyanzo vya maji ikiwemo mikondo ya mito wakamatwe na wachukuliwe sheria, kwa sababu maji ni uhai, na tunaamini kama hatutalikemea jambo hili, miaka michache ijayo Njombe tutaishuhudia isiyo na maji. Kwa hiyo hili litakuwa tatizo kubwa sana na linaweza kupelekea vifo na magonjwa, kwa sababu maji ni sehemu ya dawa. La nne lilikuwa swala la chanjo Uviko 19. Halmashauri kuu ya CCM ya mkoa imempongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake kubwa za kuhakikisha Watanzania tunakuwa salama hasa kwa janga hili la korona. Na sisi kama mkoa wa Njombe tumeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye kupambana na gonjwa hili la korona. Tumetoa maelekezo hasa kwa wana CCM na viongozi, twende tukachanje. Sisi mkoani na wilayani tumesimamiana mmoja baada ya mwingine. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu robo tatu wote tumechanja. Lakini pia tunashukuru baada ya kufanya ziara za kuwaelimisha wananchi, wananchi nao wanaendelea na chanjo. Tumeambiwa kuna wimbi la tano ambalo linakuja, wimbi la Uviko 19 awamu ya tano. Wimbi la tano wanasema lina kasi kubwa sana. Kwa hiyo tunawaelekeza wana Njombe, Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa jitihada alizofanya za kutunusuru kwenye gonjwa hili. Twendeni tukachanje kwa sababu chanjo ni bure. Mheshimiwa Rais ametutafutia chanjo kwa ajili ya kutuponya na kutufanya Watanzania tuweze kuendelea kuishi. Kwa hiyo tunamshukuru na tunasema chanjo iendelee. Lakini mwisho tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya katika mkoa wetu wa Njombe. Kila mwaka mwezi wa 11 na mwezi wa 12 kuelekea Januari huwa ni miezi ya heka heka, miezi ya kuangalia watoto watakaopokelewa Januari kwenye shule za msingi watakaa wapi, watasoma kwenye madarasa yapi. Lakini huwa ni miezi ya heka heka kwa maana ya mapokezi ya watoto wa sekondari wanaoenda kuanza form 1. Tumeshuhudia mwaka huu hakuna michango kwa sababu mama yetu ametuletea fedha nyingi sana za madarasa, kwa maana ya madarasa ya sekondari na madarasa ya shule za msingi. Lakini tumepokea fedha kwa ajili ya madawati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kauli moja, mkoa wa Njombe umeridhishwa na kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezifanya kwa muda mfupi. Na sisi kama Njombe tunaiomba mikoa mingine ya Tanzania tuungane kwa pamoja, tumtie moyo mama yetu, rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama, ili atimize ndoto yake ya kuisogeza mbele Tanzania na baadaye kuwaletea Watanzania maisha mepesi yenye neema. Ombi la Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa. Ombi la Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa, tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, rais msikivu anayewapenda Watanzania, ajaribu kufanya kila anachoweza atusaidie kushusha bei ya mbolea, kwa sababu mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa michache ya kimkakati ambayo inazalisha mazao ya chakula ikiwemo viazi, mahindi, parachichi na mazao mengine kama hayo. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa aone uwezekano wa kushusha bei ya mbolea, kupambana na walanguzi ambao wamekuwa wakipandisha holela bei za mbolea, ili hatimaye tuweze kumudu kilimo ambacho kinatufanya wakazi wa Njombe tunaweza kuishi na kusomesha watoto wetu. Sambamba na bei za pembejeo, lakini kumekuwa na gharama kubwa za vifaa vya ujenzi kama vile saruji na vitu vingine kama hivyo, mabati na vifaa vingine. Pia Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa imeiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupunguza bei ya saruji, kwa sababu saruji sasa hivi mfuko mmoja Njombe ni shilingi 17,000. Tulizoea saruji ilikuwa inauzwa 12,000, ukinunua bei ghali sana 13,000, lakini sasa bei ya saruji ni shilingi 17,000 kwa mfuko. Tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie kuliangalia hili ili hatimaye bei ya saruji ishuke na wananchi waweze kupata nafuu na waendelee na ujenzi.